Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, ni King Mayele, Mfalme Mayele, unaweza ukamwita hivyo. Mi napenda kumwita Orlando Pirates, King of Jungle, yani mwindaji wa msituni. Of course, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanafikirisha zaidi katika dabi ya Kariakoo alikuwa ni Fiston Kalala Mayele. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafikirisha sana kiwango chake, namna ya uchezaji wake na namna ambavyo dabi ya Kariakoo alikuwa anaifanya kuwa nyepesi zaidi, hasa kwa upande wa Young Africans. Leo ni waajiri wake wa zamani wakicheza Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, na yeye akitua katika visiwa vya marashi ya karafuu visiwani Zanzibar. Of course, Mayele bado anaipenda sana Young Africans, bado ni miongoni mwa watu ambao wanaibariki sana Young Africans, ni watu ambao wanaikumbuka na kuithamini sana Young Africans kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambazo zimewapa uwezo, zimewapa jina, lakini pia zimewapa uwezo wa kutazamika na kufahamika zaidi barani Afrika. Fiston Kalala Mayele yeye katika moja na mbili anasema anavutiwa sana na Yanga sasa hivi kwa namna ambavyo inacheza. Haina maana kwamba Yanga yake ilikuwa mbovu, lakini anasema kwamba watu wamekuwa na uelewa mkubwa sana, watu wamekuwa na kiwango bora sana katika uchezaji, lakini pia wanajitoa katika mapambano. Ndio maana hata yeye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanavutiwa zaidi na kiwango cha Dar es Salaam Young Africans. Fiston Kalala Mayele katika mambo ambayo yanayohusu ni ingizo jipya la Depu ambaye amesajiliwa katika klabu ya soka Young Africans. Anasema kwamba huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiipa heshima sana Young Africans. Anaonekana yupo na kiwango bora zaidi, lakini pia anaonekana ni mchezaji wa thamani zaidi kwa maana ya namna ya uchezaji wake, lakini pia kiwango chake pia kinaridhisha zaidi sana. Kwa hiyo Depu ni miongoni mwa wachezaji ambao wako perfect, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana performance nzuri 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 kweli kweli, kwa maana ya uwiano wake hata ufungaji unaeleza, yani mechi zake ambazo amezicheza kwamba mechi mbili, mechi tano ameshinda zote mechi tano za ligi kuu, yani mechi zote tano ameingia kambani. Ni kiwango cha hali ya juu, lakini pia ni ubora wa hali ya juu, kwa maana ya kwamba kile ambacho anakifanya Delson Aurelio Laurindo Mel Depu ni performance nzuri kwa mchezaji au kwa striker yeyote yule duniani. Kwa hiyo ambacho anakifanya Depu kinamvutia sana King Mayele, kwa sababu tayari King Mayele anaonesha kwamba hata yeye alivyoingia Young Africans hakuweza kuwa kama ambavyo Depu amekuja. Yaani Depu anaonesha ni mchezaji hatari zaidi kuliko ambavyo alikuwa huyu mwamba Fiston Kalala Mayele. So hii inaonesha taswira kwamba kuna ubora mkubwa sana, lakini pia kuna mapambano makubwa sana ambayo Depu amekuja kuyaonesha, na si kinyonge, anaonyesha kwamba Young Africans, yes, itakuja kuwa miongoni mwa timu hatarishi zaidi, na yeye pia anaonesha ni mchezaji hatarishi zaidi. Kwa hiyo ili uwe star lazima ushinde mechi za dabi. Kwanza hicho ndicho ambacho Mayele anapenda kukisisitiza, yani ili uwe star sehemu yoyote ile, lakini hasa katika ardhi ya Tanzania kwenye dabi, basi we ifunge Simba ukiwa unachezea Yanga, au ifunge Yanga ukiwa unachezea Simba, hapo kidogo utaeleweka. And this is how it is, yani hii ndivyo ambavyo ipo. Yani ukishamfunga moja kati ya hao tayari umetengeneza ambush nyingine ambayo itakufanya kwanza uzungumziwe sana, lakini pia muda wote uwe katika midomo ya watu. And this it is, na hivi ndivyo ambavyo ipo. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele anaamini kwamba kiwango cha Depu ni kikubwa sana kwenye kuangusha hata hawa miamba au kwenye kuwafunga hawa vijana ambao ni Simba Sports Club. Kwa anaamini kabisa wana uwezo mkubwa sana wa kufanya lolote lile na jambo lolote Likaweza kutokea. So ni kitu simple na rahisi ambacho wanapaswa tu kukifanya, sio mchezo mkubwa sana, lakini ni mchezo ambao ni wahisia, watu wengi wanautazama, lakini pia watu wengi wanauona. So nadhani ni tafsiri ambayo itakuja baada ya matokeo. So kila mmoja anacheza na hesabu zake, kila mmoja anacheza na mbinu zake. Young Africans dhidi ya Simba mara sita mfululizo Yanga ameshinda. Je, Simba atajikwamua kutoka kwenye huo mtego au itakuwaje? Kila mmoja anakaa akifikiria hilo swala litakaa vipi, kwamba itakuwaje na mchongo utakaa vipi, and that it is. Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, kazi.